Mzozo umeibuka katika kanisa la ACK Dayosisi ya Kitui, huku baadhi ya waumini kutoka upande wa Kitui Rural wakilalamikia uongozi mbaya ya dayosisi hiyo kwa kunyimwa fursa ya kuanzisha dayosisi mpya licha ya kuwa wamefikia kiwango cha kujisimamia kama dayosisi ya Kitui Rural. Mchungaji katika kanisa hilo Josephine Kimuli akisisitiza umuhimu wa kuwa na jimbo ili kukabiliana na baadhi ya changamoto, huku akisema kuwa makanisa katika eneo hilo yamefungwa kwa kukosa wachungaji. Waumini hao aidha waliojawa na hamaki wameomba askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana Ole Sapit kuingilia kati na kumaliza mzozo huo.
Wachungaji wanasimamishwa, wengine wengi hawana parokia, anachukua wengine ambao wameretire, anawaweka wengine hawana parokia, na anachukua wenye wako na 75 years even more, na hakuna uhaki katika uongozi wake. Hii parokia, hii diocese ya Kitui ndio tunataka tupate diocese ya Kitui Rural ili tuweze kufanya kazi.
The Archbishop has sent a delegation of 4 bishops to come and listen to our issues. We need a diocese like yesterday because we have been victimized and intimidated by the current bishop of the ACK Diocese of Kitui.
Want to consider members in our mother diocese because of the poor leadership, so that His Grace the Archbishop can come and save our neighbor diocese, the mother diocese, Diocese of Kitui Rural, because the administration, it is discriminatory and is running the diocese as a family affair because he is incorporating close family relatives into the key positions.
Nacho chama cha